Amemgusa Mungu, na pia kuna mtu anaweza akaguswa mahali ukampa moyo. Kuna yule ametendewa jambo. Haleluya! Basi sote Bwana ametubariki, ametutendea, wacha tujipigie makofi. Haleluya! Kwa kuwa kila siku maandiko inasema aliye na mwana hakosi ushuhuda. Kuna mengi Bwana anatenda katika maisha yetu na anaendelea kutenda. Basi wacha niende moja kwa moja katika ratiba ya ibada zetu jinsi zilivyo. Kuna Okay. Kuna yule naambiwa kuna yule ana ushuhuda. Karibu sana, karibu. Mungu akubariki. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Jemima. Mi nataka tu kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya ambaye amenitendea. Karibia mwezi jana wote nimekuwa na, tuseme tu nimekuwa tu na changamoto, nilikuwa nimeuguza mama, nilikuwa mgonjwa. Tulizunguka na yeye almost 3 weeks akitembea mwenyewe. But ikafika mahali akalemewa, akalazwa Makadara. But nataka kushukuru Mungu, kanisa kwa jumla walisimama na mimi na wamama pia wa kanisa hii. Hakika nimeona wako na upendo. Mbarikiwe tu sana kwa sababu mmesimama na mimi hadi mama amepona. Hadi jana nilienda nikampata yeye mwenyewe amekaa anakanda unga apike pilau.
Haleluya, haleluya.
Na zaidi ya hayo tena, jana pia nikawa na changamoto nyingine, lakini nikajua kuwa ni shetani anataka tupambane, lakini nikasimama na ujasiri na nikamwambia shetani, nilimwambia tu vizuri kabla nitoke kwa nyumba, nikamwambia shetani, kama niko na deni na wewe basi fanya chenye unataka, but if you know that hatudaiani mimi na wewe, nipishe tu, kwa sababu ifika asubuhi Friday nilitoka kuona mama nikamwacha ako mzima. Kurudi kwa nyumba, baba mtoto naye akakuja, naumwa na tumbo, naumwa na tumbo. Tumbo kufika saa 2 akaniambia naenda choo iko na damu. Nikamwambia basi kunywa dawa, nikampea Flagyl. Kumpa Flagyl, kufika saa 6 ya usiku akawa sasa hawezi lala. Dakika 2 huyo ameenda, dakika 2 kufika saa 8 amelemewa, ameisha nguvu. Ananiambia miguu imekufa ganzi, anasikia baridi. Imefika mahali sasa anaenda choo ni damu tu, damu, damu, damu. Fika saa 11 nikatoka barabarani, nikatafuta pikipiki, tukakimbia kwa Joe, tukatuma Utange. Kufika Utange akapimwa, wakasema hakuna kitu, akapewa dawa, tukarudi kwa nyumba. Jana hiyo asubuhi nikatoka nikasema acha nikazunguke zunguke nitafute 1 2 3. Kufika saa 8 siku ndio hii, njoo haraka, nimelemewa, tukimbie hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Na vile ananiambia hivyo, nikiangalia venye nimezunguka Makadara, kwa sababu Makadara ni Mungu tu. Siku ya kutoka tumepewa bili 93,000. Sijui nianzie wapi. Ni mimi nazunguka na mama, ni mimi kila mahali. Unapigia watu wa nyumbani wanakuambia hatuna, hatuna. But vile Mungu alitenda tukatoka pale, sijui. Sijui na siwezi sema. Jana nikamwambia amka, ananiuliza pesa iko wapi? Nikamwambia amka twende huko Makadara, tufike huko tutajua mwenye Mungu atatoa pesa, kwa sababu hii ni shetani tu imekuchezea akili. Nikamwambia twende Makadara kubwa. Nikafikiria kwa roho yangu ikaniambia nimetoka huko tu hata sijamaliza wiki 2. Nakimbilia tu kwa hizo korido za Makadara. Hadi nilipotoka nilirudi hapo nikaambia Makadara, my friend, bye bye, sirudi tena hapa. Nikasema ndio hii imekuja nyingine, naambiwa twende tena Makadara. Lakini nilipotoka nilishukuru mzee, hata kama hakuji kanisani lakini ako na imani. Akaniambia hatuendi Makadara, twende Utange. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akubariki. Pigieni Bwana Yesu makofi kwa mambo hayo makuu ambayo ametenda. Haleluya! Hakuna jambo linalomshinda Bwana iwapo utamtegemea na utamwachia yote yeye akatawale. Na Mungu amponye mama yako kabisa, na tuna imani amepona na huo ugonjwa ukatoke kabisa kwa jina la Yesu. Na basi wacha niende moja kwa moja kwa ratiba ya ibada zetu jinsi zilivyo, na Mungu ataweza kuwatenda mema na kuwabariki. Kesho Monday tuna mengi na unapenda maombi, funguo iko hapo shuleni, New Sunday Academy, unaweza kupata mtu anakufungulia, unakuja unaomba na inakuwa ni baraka. Tuesday ni siku ya kina mama, mida saa 9, ukiwa mama saa 9 za jioni tafuta nafasi uje jumuike pamoja na mama wengine katika ushirika wa kina mama. Mnaweza kuombeana, kutiana moyo, mahitaji yenu mkayaweke mbele za Mungu na mtaona Bwana akiingilia kati akiwasaidia. Usikae tu nyumbani ukisononeka, lakini unapokuja mahali hapo hakika Bwana ataonekana kwa hali yako. On Wednesday ni siku ya maombi ya saa 1 saa 12 baada ya kazi, fanya halahala ukaweze kufika kwa maombi hayo na Mungu atakubariki. Thursday ni ushirika saa 9 za jioni, fika kwa ushirika huo ambao ni ushirika una maombi na pia neno na sifa, na unatoka ukiwa umebarikiwa ya ajabu. Friday pia ni siku ya maombi ya lisali moja, unaweza ukachukua wakati huo ukaweza kufunga na ukaweza kuja katika maombi hayo ya saa 12 za jioni baada ya kazi, na utaona Bwana akionekana katika hitaji lako ambalo unalihitaji mbele za Bwana. Na on Saturday ni siku ya usafi mahali hapa. Ukiona kwa kusafi kuna watu wamejitolea wakakusanyika mahali hapa wakafanya kazi hii, na wanaanza kukusanyika mida za asubuhi pale kuanzia masaa ya saa 12, saa 12 na nusu wanakusanyika hapa mpaka saa 1 pale wanafanya kazi hii inayochukua tu kama masaa mawili. Na unahitaji hizo baraka, usiwe unaweza ukakosa. Tafuta hizo baraka na utaziona Mungu akiendelea kukutenda mema kabisa. Sunday kama leo tuko na morning glory masaa ya asubuhi saa 12, watu wako hapa wanamlilia Bwana. Na hebu kuja ukamlilie Bwana, ukalete haja zako na za wengine, na utaona Mungu hata kuacha unapokuja masaa hayo ukimtafuta. Neno linasema tafuteni Bwana madamu anapatikana, hata kama ni kwa kupapasa papasa. Haleluya. Mungu wetu anahitaji wakati unasikia kwamba sasa mimi nimelemewa, unasema hapana, ninaweka blanketi kando ama shiti ama mattress yangu kaa hapo kando nimtafute Bwana, na inakuwa ni baraka sana. Masaa hayo ni maombi inachukua lisali moja na tunaelekea nyumbani tayari saa 1 huwa ilishakamilika hayo maombi kwa kurudi kwa ibada ya vijana. Ukiwa kijana fanya haraka, usiwe na usingizi mwingi. Saa 3 kamili inakupata ukiwa umefika mahali hapa tayari kwa ibada yenu ya vijana, na utaona Mungu akiingilia kati ya mambo yako, akiendelea kukubariki, milango zikiendelea kufunguka unapomtafuta, na inakuwa ni baraka. Basi ni ibada ambayo inachukua tu lisali moja na tunaingia kwa ibada kuu vile mnavyoona hivi leo, na Bwana ataendelea kuwabariki na kuwatenda mema. Basi Jumapili iliyopita kulikuwa na kikao kifupi na wazee tukiwa tunajadili mambo kadha kadha, lakini wacha tu tukaseme Jumapili ijayo ukiwa wewe ni baba, tafadhali usikose kuja, kwa maana tutakutana pale ofisini. Najua hiyo Jumapili askofu yuko pia, tutazungumza mawili matatu, maana kikundi cha wazee tunaona kwamba akijapata mwongozo kamili. Kulikuwa na chama na chama na naye akaenda, na tunataka tuangalie ni jinsi gani tunaweza kupata kiongozi mwingine na tuweze kuwa na mwelekeo, na itakuwa ni baraka sana tena sana. Basi nimefika hapo hivyo katika ratiba ya ibada zetu jinsi zilivyo, na Mungu akawabariki na akawatende mema. Basi ni wakati mzuri wa kuweza kulisikia neno. Basi wacha tukasimame sote kwa jumla tumkaribishe askofu wetu, acha tupatie neno la Bwana na Mungu akawa.